Mlevi. Mtu mwenye ni mlevi akifanya mambo akiwa na ulevi, afanye mambo akiwa accurate. Kitu ya pili, mheshimiwa, wacha mimi nikwambie, wewe ni nyumbani na sitarudia kuambia hiyo hadi Mungu anajua. One term. Umesikia bwana Kapchepkor jana Simba amefanyiwa nini? Ni one term, ni nyumbani. Sisi watu tumeerevuka, tunahitaji viongozi wenye wako sharp. Hiyo ujinga ukumbavu hadi hospitali hapa ya Barwessa pekee umeshindwa kuweka fence, usituletee. Huu unaenda kustaki, unaanza kufungulia sijui Honorable Franklin Rotich, eh? Tukesi tu hakuna maana, juu wewe umeshindwa na kazi. Unataka kutoa watu wenye wamekaa na nguvu sasa ndio ukue. Nakuambia Singapore hatuwezi ingia na watu kama wajinga kama wewe. Mheshimiwa, mimi nakuambia wewe ni nyumbani direct. Akuro hakuna negotiation. Nakuambia uende, tunakupea 24 hours. Rudi pale mahali umestaki hiyo kesi ya Honorable Franklin Rotich. Uende unfreeze account zake na wasettle kila kitu. Vitu ambazo mi nilifanya online, nilifanya kwa kusupport Honorable Franklin Rotich. Sio upuzi wewe uko nayo unafanya. Kama wewe ni mwanaume kamili, wacha kazi yako ikuongelee 2027. Wacha wananchi wa decide kama watakurudisha ama watakurudisha. Honorable Franklin Rotich aliweka tournament using his own money. Nya alitoa nayo jasho. How stupid are you, mheshimiwa? Wewe unaweza nunulia mtu mpaka kikombe ya chai bure kabisa. Hiyo gari uko nayo ya kwanza ulinunua mheshimiwa, si ni spika ya Kamaru uliiba pesa ukachanga ama?
Wewe unasema hata kikombe sina, kaambia anunue kaunti ya pombe ananunua
Yaani unaweza nunulia mtu pombe full 300 lakini huwezi nunulia mtu kikombe hadi ya chai.
kombe eh.
We ni mtu mshenzi kabisa. Na mimi nakwambia ni nyumbani.
Na
Sisi mahali imefika, mimi siogopi mtu tena. Kama ni DCI tuma, nitalala huko, lakini hadi jela nitang'ang'ana nikuambie ni one term.
ya pili,
Hadi nikiwa jela, mimi nakwambia mheshimiwa, nitaishi kuambia one term mpaka uende nyumbani.
na mheshimiwa ndugu yangu ameongelea mambo ya hospitali, wamama mwangaika kwa mambo ya manet. Wa mtu anajifungua hapa hana net, anaenda kununua net, na wewe unaenda kupeana, unapea watu yako manet. Kwani unataka aje kwa hii Barwessa? Na wewe ndio mkubwa, wewe ndio mkubwa health kwa hospitali ya Barwessa. Ah, kwenda huko wewe.
Akuro, mimi nakuuliza wewe ni MCA wa Barwessa Ward ama ni MCA wa watu wa huko chini wapumbavu? Wewe ni MCA wa watu wa huko chini ama wewe ni MCA wa Barwessa Ward? Sasa hii wana biashara, biashara zote zimefungwa huko Barwessa juu ya upumbavu yako.
Juu ya street light. Eh.
Hakuna street lights by 7 biashara zote zimefungwa.
Eh.
Hao mama wa mboga, vibanda wa mboga wanasumbuka, kazi yao wanalipa hizi sijui Sun King ama ni Sunlight, wanaita hizo kampuni of which nasikia niko na rumors nasikia sijui wewe umeinvest kwa hizo kampuni. Some kampuni za M-Kopa vijana wanatumia simu za huku.
Tea light Sanking.
Wewe umeinvest huko, wewe na huyu mheshimiwa huyu one term anaitwa aje Maclub. Nyinyi si watu ndio mmeinvest huko. Simu inazima na siku mbili. Mimi nawaambia mwache upumbavu, sisi si wajinga tena. Mimi hadi nikiwa jela nawaambia, hadi nikiwa kwa sanduku, hadi kama nimekufa, ni one term. Mimi nita make sure muende nyumbani. I'm not going to be intimidated.
Kata. Kata.